Swali la tatu ilikuwa ni methali. Tusomee swali la tatu katika insha.
Andika kisa kinachoafiki maana ya methali ifuatayo. Fahali wawili wapiganapo, nyasi ndizo ziumiazo.
Kwa hivyo fahali wawili wanapopigana, nyasi ndizo zinafanya nini? Zinaumia. Kwa hivyo maana ya methali ni fahali wawili, ni watu wawili wenye nguvu wanapopigana hawaumizani, mbali ni nyasi. Nyasi hapa ina maana kuwa watu wa kawaida ndio huumia, watu wa kawaida ndio huumia. Kuna wale ambao waliandika methali hii walikuwa wanaandika mambo tofauti sana. Wawili wao walianza na kuandika maana ambayo si ya kweli, ukawapa 02. Na nilikwambia usianze kuandika maana. Nilikwambia uingie moja kwa moja kuzungumzia nini? Kisa. Na kisa kionyeshe pande mbili, nilisitiza hivyo. Kwa hivyo kuwe na watu wawili ambao wanazozana, na kisha kwa aya zingine kama tatu ama nne, watu wa kawaida wafanye nini? Waumie. Lazima pande mbili zijitokeze. Nakumbuka wengine walisahau hata kuandika mada, na mada ni methali, si ndio? Hata sasa hivi ndio nataka kukumbusha kabisa. Wakati unaandika mada, na ukiwa hapa nilikukosoa hapa mwisho mwisho, nikakwambia usiweke kitone baada ya kuandika mada, usiweke full stop, bado unaweka. Sasa mimi sijui hapo nitafanya nini kwa sababu nimesha kuelekeza ifaavyo. Mwenyezi Mungu anajua. Kisha pale chini haya ya mwisho, wakati unaandika methali hii lazima uonyeshe nini? Funzo. Funzo kutokana na kisa chako, na pia utaje methali kuisisitiza, si ndio? Ndio maana fahali wawili wanapopigana nyasi ndizofanya nini? Huumia. Kwa hivyo hali zifuatazo ndizo zingejitokeza. Kwanza, wazazi wanapozozana. Ungeandika kisa kuhusu wazazi ambao wanazozana. Kwa hivyo wazazi watakuwa ndio fahali. Kisha nani wanaumia? Watoto ndio wanaumia, ndio walio chini yao. Ndio maana tunarudia, ndio wakati wote wewe mwenyewe uweze kung'amua, kuonyesha ubunifu. Kwa sababu nikiangalia zile insha ambazo uliandika, wakati mwingi unaandika insha kuhusu hadithi fupi ambazo tulisoma katika Mapambazuko. Unafikiria uko mbunifu hauko? Hadithi yako inahusu msichana ambaye aliteseka, aliteseka. Soma visa ambavyo uliandika. Si katika swali hili la tatu, hata swali la nne. Hakuna ubunifu. Na nusu ya darasa lazima iandike kuhusu mapenzi. Sijui, mimi huwa sielewi kabisa. Lazima ukitaka kujua wanafunzi shule fulani wanafikiria kwa namna gani, soma insha zao, soma pia composition. Nakwambia akili zao ziko wapi. Ndio maana nakwambia, nilikuwa nakwambia sasa sijui nitakwambia vipi, mtihani umekaribia. Nilikuwa nakwambia nenda kwenye maktaba soma nini? Kitabu. Toa kitabu hata iwapo ni fasaha, soma ufahamu. Lakini unasema niko kidato cha nne, ufahamu nitapita. Hutaki kusoma. Kwa nini unaambiwa usome hadithi hizi? Unaambiwa usome hadithi hizi ndio uwe mbunifu. Na jambo hili hata ulingamua vizuri wakati mtihani ambao ulikuwa umetangulia ulikuwa na asiyesikia la mkuu. Kila mtu alikuwa na mtoto ambaye hasikii. Kila mmoja wenu alikuwa na mtoto ambaye hasikii. Wachache sana, chini ya 10 ndio walikuwa na ubunifu. Ukiandika kisa na kisa kiwe kinahusu vitabu teule, utakuwa ubunifu utapewa na nani? Jambo la kwanza utakuwa umeandika kurasa 2.5. Kurasa 2.5 mara moja zinakupa ubunifu. Wale wataini wanasema hivi kwa sababu inaonyesha kuwa una mawazo mengi, ndio maana ukaandika kurasa 2.5. Lakini nakwambia, unaniambia nimehesabu wale mpaka unaniandikia hapo, nimehesabu hizo kurasa zimetimia hizo. Wewe unafikiria mimi ni shenzi, lakini vizuri, unajua kanseli sasa ndio nimekuachia. Menyane nayo. Usifikirie wakati unaandika kisa, jiulize kisa hiki kinahusu vitabu ambavyo tunapaswa kusoma hapa darasani, vitabu vile teule, Mapambazuko ya Machweo. Je, inahusu riwaya ya Chozi la Heri au ni Bembea?
Ya maisha. Wewe jiulize. Pili, unaweza kusema kuna viongozi wa ngazi zote zile wanazo, yaani kunaweza kuwa na viongozi, wanaweza kuwa ni viongozi katika serikali. Na viongozi hawa serikalini wakizozana, wale wanaumia ni nani? Wananchi. Au tuseme iwapo ni shule, shuleni humu viongozi wa shule wakizozana, wale ambao kwa mfano mwalimu mkuu azozane na wale wakurugenzi wasimamizi wa shule BOM, nyasi ni nani? Si ni wanafunzi ndio wanaumia. Pia unaweza kutoa mfano kama ule, yaani wale watoto wako chini ndio wanaumia. Au unaweza kwenda uongozi wa kanisa, uongozi wa kanisa, labda kasisi anazozana na wale wazee wa kanisa, si ndio? Nani wanaumia? Waumini, si ndio? Waumini wanaumia. Pande zile mbili lazima zijitokeze wazi. Wewe ukikosa kutunga kisa ambacho kinaoana na methali hii nakupa 0-2. 0-1 umeambiwa mwanafunzi mtoze alama ya da ya kuondolewa, yaani alama 1 au 2. Pande mbili za methali lazima zijitokeze, yaani fahali wawili lazima wapigane na nyasi lazima ziumie. Kwa hivyo kuna fahali kupigana na nyasi lazima ziumie. Ukizingatia upande mmoja mpaka mwisho una huwezi pata alama juu ya 10. Imeandikwa hivi, ambayo ni cha ya kuongeza.